Vipengele ambavyo ni misingi ya kufahamu ruwatu wa hadithi ni kuelewa nukta kama hii kuwa huyu rawi ambaye sisi tunamsoma yeye ni katika kikundi cha mwanzo ambao ni watu wanaoelewa zaidi hadithi za shekhe wake. Kwa hiyo Urwa katika walimu wake ni Aisha. Kwa hiyo yeye yupo katika silsila ya wale ambao wanauelewa zaidi juu ya hadithi za Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo hii inapelekea mtu kufahamu daraja ya yule rawi katika maruwatu wa hadithi, kwa yeye yupo katika daraja kubwa sana, kwa sababu ukizungumzia Aisha radhiallahu anha, Aisha ni katika wale marwat ambao wamepokea hadithi nyingi kuliko wote katika masahaba. Sasa ukija ukisema kuwa Urwa ibn Zubair ni katika ambao wanajua zaidi hadithi za Aisha, ina maana bila shaka naye ataingia katika silsila ya marwat ambao wamepokea hadithi nyingi kwa sababu ya kuzifahamu hadithi za Aisha radhiallahu anha. Na tunapozungumzia kuzijua hadithi za Aisha, maana yake hawa wamekaa naye na wakasikia zile riwaya mbalimbali ambazo amezisimulia Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo msingi katika misingi ya kuelewa maruwatu wa hadithi na nafasi zao na position zao ni kuweza kuelewa kuwa huyu rawi ambaye mimi namfahamu ni katika maruwati ambao wamepokea hadithi nyingi kuliko maruwati wote, au huyu rawi ambaye mimi namsoma ni rawi ambaye ndiyo katika athbat talamidhi, yani katika wanafunzi madhubuti ambao wamekaa na shekhe sana wakaelewa hadithi zake kuliko wengine. Kwa tukiangalia rawi wetu ambaye anaitwa Urwa ibn Zubair katika hadithi za Aisha radhiallahu anha, yani maana yake yeye ni katika marwat ambao yani maana yake wanaelewa zaidi hadithi za Aisha radhiallahu anha. Kwa tukitoa ule msingi wa mwanzo ambao tumeshausoma tayari, ina maana sasa huu ni msingi mwingine. Tukitoa ule msingi, kumbe anaweza kuwa rawi kaishi na moja katika masahaba akiwa na umri mkubwa wa kupokea, lakini hapokei kutoka kwake, kama Urwa ambaye hajapokea kutoka kwa Umu Salama. Lakini vile vile katika msingi mwingine ni kuelewa kumbe Urwa, ili sisi tufahamu kuwa na daraja kubwa katika marwatu wa hadithi, ni kwa ni katika athbat talamidhi Aisha, ni katika wanafunzi wa Aisha ambao wanaelewa zaidi hadithi za Aisha radhiallahu anha. Barakallahu fikum. Lakini huyu Urwa ana baadhi ya nukta nyingine ambazo insha Allah tutamkuta tena kutofikia kwa Allah tabaraka wa taala, tutakuja kuzizungumza, zinahusu yeye na nafasi yake na mambo yake. Sasa hivi tumesema insha Allah tutaki tuelezee misingi mingi ili tunataka wanafunzi wadhibiti. Msingi wetu wa leo tumeelezea baadhi ya misingi, tumeiashiria mingine, lakini hasa tuliyoielezea ni kuwa rawi akizaliwa katika mwaka, wale waliopita wote wa nyuma yake anakuwa hajisikii kutoka kwao.